Sawa.
Kawaida vipi? Na hapo bado hujasema, hata utakavyosema ndio utajua kama umesema.
Mimi hata sielewi mwanangu. Kuna dudu la ajabu hivi.
Oh mwanangu. Mwanangu Zube huyo mwanangu unanizingua mshikaji wangu. Toka asubuhi mwanangu nayumba sijakula, nimeshindwa hata kuona mgahawa kwenda kula mwanangu. Alafu njaa inaniuma kinoma. Na afu umeniambia kabisa kwamba huku kuna mtaalamu sijui nani, sijui miko mzee sijui miko sijui funga funga, sijui nani. Tumefika mpaka nyumbani kwake afu mlango wenyewe umefungwa. Sasa tunaenda wapi mwanangu?
Bwana wewe sikiliza. Hili tatizo limeshatokea. Lawama hazitakiwi katika hili. Kinachotakiwa hapo tuangalie tunafanyaje ili kumpata huyo mganga huyo. Lakini ukisema unilaumu utakuwa bado unanikosea ndugu yangu.
Ah, bwana. Kama vipi turudi nyumbani tukajipange upya, pigo hizi zako mimi sizielewi, wenyewe unafahamu kabisa. Mimi pigo za waganga. Kwanza yule mwenyewe mchumba si yeye mchawi, si kigagula, mimi namweza tu mwanangu. Huku umenileta mbali sana shida yani mwanangu.
Mimi sitaki lawama zako bwana.
Dada.
Kwanza tusamee sana tumekaa njiani.
Lembo huyo.
Ehe, tusamee sana kwa kukaa barabarani, lakini pia lengo la kukusimamisha hapa na shida. Hivi mganga funga funga utakuwa unamfahamu?
Funga funga ndio namkumbuka.
Ah.
Samahani kwanza hapa kwenye kumkumbuka, unamkumbuka amekufa au unamkumbuka kivipi vipi dadangu? Maana yake tena hapa.
Alikuwa anakaa kwenye kijiji hiki mwaka uliopita, lakini sasa hivi kahama.
Kumbe pale nyumbani kwake ametoka eh? Amehama kumbe. Mimi nikajua labda ameenda tu safari za karibuni hivi, maana tumefika kwake tumekuta mlango umebanwa na kufuli.
Unafahamu alikuwa mia?
Kahamia kijiji cha tatu kutoka hapa, cha tatu kutoka hapa.
Kinaitwaje samahani lakini?
Kijiji cha Mbalini.
Balinyi. Wewe unakifahamu hicho kijiji?
Eh, nafahamu. Kijiji hiko nakifahamu. Kwa sababu kijiji huwa yani huwezi kukosa kukijua kijiji. Unaona? Tumeshaambiwa kijiji cha tatu Mbalini. Tukitoka hapa sisi tunaweza tukaenda huko tukamuulizia tukamkuta. Sisi tunashukuru dada.
Haya, mimi naenda.
Haya, asante.
Mrembo huyo. Msalimie na shemeji.
Haya.
Sasa haya bwana.
Mwanangu Zube, angalia mchumba chuchu konzi. Lazima nikaweke.
Sasa wewe mwanangu unajua kabisa tulikotoka kuna matatizo makubwa. Bado tena unataka kuongeza matatizo.
Mimi hizo pigo sisielewi mwanangu, matatizo hayajaanza hapa.
Uona akili kweli wewe? Na matatizo.
Adamu mwenyewe kashindwa kuvumilia matunda, mimi naenda mwanangu hata kidogo tu tukaeke. Ndio tukamfanyie kwenye ile kona babu chapu afu tunageuka.
Sikiliza, acha tamaa, acha tamaa za kijinga.
Yaani mwanangu demu mkali wewe tunamwachaje mwanangu bwana?
Twende bwana. Bwana wewe vipi bwana?
Zube mwanangu.
Oya. Tusije tukazingwana babu. Tuondoke bwana. Wewe nini bwana?
Yaani mshikaji wangu mwanangu demu mkali vile tunamwacha babu.
Acha habari zako. Wewe unaleta tamaa bwana.
Demu mkali vile.
Twende bwana. Name sana chini.
Mama. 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 Vipi mbona umekaa huku peke yako majalani na kutafuta huku kuoni? Unakuwa tu umekaa huku majalani vipi?
Namfikiria dada yako. Toka amepotea mpaka leo hajaonekana. Sijui hata yuko wapi. Eh? Nimeenda kwa mwenyekiti kutoa taarifa. Hadi leo Mwenyekiti hajaleta taarifa ya aina yoyote, hata ile kidogo kidogo ile kusikia labda mwanangu kaonekana mahali fulani, hakuna. Eh? Nakaa ndani humo najiona sina amani. Mtoto wangu yuko wapi? Eh? Jamani mwanangu.
Lakini mama sio saa kukaa majalani, kwanza angalia sehemu yenyewe ilivyo huku. Madhara kibao huku mama. Sasa unakaaje huku?
Mwanangu.
Bado anafuatilia mama, atarudi tu.
Wanamfuatilia mpaka lini? Sasa mimi nakaa ndani nafanya nini? Bora nije nikae huku. Mwanangu, kwa sababu sijui mpaka sasa hivi yuko wapi. Mama mwanangu.
Lakini sio hivyo mama, usiwaze sana mama.
Mama mwanangu.
Mama atarudi.
Mwanangu, wiki ngapi?
Atarudi. Mama sio hivyo.
Dada yako atarudi lini mwanangu?
Mama atarudi.
Ah, mwanangu. Jamani mwanangu. Eh?
Mama Karume anahangaika kumtafuta, atarudi.
Bwana, mimi siamini kama atarudi. Leo siku ya ngapi? Eh? Sielewi mwanangu yuko wapi. Sielewi mwanangu saizi anafanya nini. Mimi nakaa ndani, nafanya nini ndani? Humo ndani nikikaa naona yani kama kero, yani sijui naona nini. Bora na mimi nikae majalalani. Kwa sababu sijui mwanangu saizi yuko wapi.
Kwanza angalia kwanza hali yako mama, kwanza tutoke. Basi twende mama.
Sijui atarudi lini mimi mwanangu.
Tutoke bana.
Blaza.
Samahani kidogo.
Nini shida?
Bana, shida yetu sisi tunaulizia kwa mganga. Mganga funga funga.
Oh, mganga funga funga. Sasa yule bwana kwa bahati mbaya alishafariki yule. Ndio hivyo pale sasa hivi yupo mwanae. Sasa kama kweli mna shida, mimi siwashauri mwende pale.
Sasa we nadhani utakuwa mwenyeji mazingira.
Mimi ni mwenyeji kabisa hapa kijijini.
Mganga mwingine yote ambaye unamfahamu ungetufahamisha labda au kutupeleka?
Kuna mganga mmoja anaitwa Mganga Maokoto. Ndo ambaye mganga, yani ni yupo vizuri hapa mtaani.
Sasa ndugu yangu, jamaa si bwana, tulikuwa tunaomba kidogo, tunaomba muda wako. Tusamee ndugu yangu, maana sisi kidogo sio wenyeji mazingira haya. Kama ingewezekana ungetusindikiza hadi kwa huyo mganga.
Bila samani, unajua nyie vijana wenzangu, kwa hiyo hamna shida. Kwa kuwa mna shida kama hiyo, haina shida. Tena sio mbali, naweza tu nikawapeleka.
Basi sasa hivi atufi.
Poa, twendeni.
Ndugu yangu yaka.
Mkuje, mkuje, mkuje. Mkuje, mkuje, mkuje vijana, mkuje. Aya, aya, mkuje, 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 mkuje. Mkuje. Mkuje, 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 mkuje. Ali mganga Maokoto. Ali mganga Maokoto.
Oya, ndio ukisikiaga wa mganga Maokoto ndo pale sasa. Au kuna lingine la zaidi?
Hamna
Mimi naondoka zangu bwana.
Fresh bro.
Poa, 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 poa.
bwana. Tunashukuru sana bwana kwa wema wako uliotutendea.
Poa mwanangu, poa. Hamna shida bwana.
Samahani sana kwa usumbufu.
Hamna shida, hamna.
Tunashukuru.
Haya bwana.
Sijali, sijali.
Haya poa bwana.
Poa.
Fresh.
Mnabaki kiasi bongo yako.
Ali mganga Maokoto.
Nishatoka bwana.
Mkuje, mkuje. Jana. Uri hapa ndara. Ali mganga Maokoto. Weka pale. Mkuje, mkuje, mkuje. Sogea hapa kijana. Naijua shida yenu vijana. Upwiru mwaponza. Vijana wazuri kama nyinyi. Handsome boy mnabaka.
Unapoza nini upwilu?
Kweli kabisa mganga.
Kweli ni Rita anasumbua. Na Rita ni mzimu wake ndo unasumbua.
Mganga, shida zimetuponza.
Shida upwilu. Unakuponza upwilu. Umeyatimba, umeyakanyaga, watakushika.
Sasa mganga, na ndio maana sisi tumekuja hapa ili tupate msaada kutoka kwako.
Ai.
Tulichokifanya kinatusumbua sana.
Imeisha. Kwa mganga Maokoto matatizo yenu yamekwisha. Ni binti mdogo mdogo anasumbua nyinyi. Nitawagia dawa vijana.
Mkubwa yule binti sio mdogo.
Ni mdogo tu. Mkubwa. Mkubwa kwa sababu umepita.
Tunaomba utusaidie.
Muondoe shaka. Mimi ndo mganga Maokoto. Imeisha. Imeisha. Hamna kuogopa kijana. Ondoa shaka. Ai, mganga Maokoto. Ai, mganga Maokoto. Nitawagia dawa. Mnanielewa? Nitawagia dawa. Nitawagia na masharti. Mtayaweza? Wewe mweusi kama mafuta ya bunduki, utayaweza masharti? Mwanajeshi wa Uganda wewe.
Lakini sasa mganga, mimi na huyu tunalala sehemu tofauti kidogo. Sasa yani
Haina shida. Hiyo dawa mtatumia ndani ya siku 7. Mnabidi mlale pamoja. Umchukua rafiki yako mkalala naye siku 7.
Ah, hapana. Akae na mimi?
Hakuna cha A wala E wala E. Uno. Nyimbo ya Harmonize sasa hivi wanamuita Konde Boy. Mnalipata? Hiyo. Mkivunja masharti kitachotokea, naomba msirudi hapa. Sawa?
Sasa mganga, mashati nyinyi mashati gani bado hujatugea? Au ndo kulala siku 7?
Masharti ni haya kula siku 7 na sharti nyingine ndagea. Subiri kwanza niwagee dawa. Sawa? Ai, mganga Maokoto. Ai, mganga Maokoto. Ai, shika kijana kwa mikono miwili. Shika kwa mikono miwili, kamata. Wewe kuwa kama mtoto wa kiume. Ai. Kijana, acha uoga. Ai, mganga Maokoto. Ai, mganga. Nipe. Ai, mganga Maokoto. Ai, kinga mikono yako miwili hapo. Ai, mganga Maokoto. Ai, mganga Maokoto. Kijana, acha kutetemeka. Kijana vipi, mbemendwa? Nini shida? Kijana, itakutokea puani hiyo.
Samahani mganga.
Kijana, itakutokea puani.
Samahani mganga.
Kijana, itakutokea puani. Ai. Ai, mganga Maokoto. Shika. Shika. Sasa sikiliza kwa makini. Sikiliza kwa makini. Mnasikiliza?
Ndio.
Mnapotoka hapa, hamna kugeuka nyuma. Sawa? Chochote kitachotokea, hamna kuogopa. Ni moja kwa moja mpaka nyumbani kwenu. Sawa? Mtapofika nyumbani kwenu, kona ya kwanza utaenda wewe. Sawa? Utachimba na kufukia dawa. Hakikisha sikuone mtu yoyote. Sawa?
Sawa. Muda gani?
Itakuwa saa 8 usiku.
Maana sasa mganga sijaelewa. Kwa hiyo hadi mimi nisimuone.
Hadi wewe. Sawa? Na wewe alfajiri unabidi uamke. Huyo asikuone, utajua wewe ulale wapi. Chini ya dari. Chini ya dari man. Utalala chini ya uvungu, kwenye meza, kwenye kitanda, utajua wewe. Ila unabidi uamke. Alfajiri uchimbie dawa mlangoni. Sawa?
Sawa.
Siku ya saba, saa 7 mchana mnabidi mje hapa. Mnanielewa? Na mnapotoka hapa hamna kuongeleshana.
Hadi na mimi pia.
Ndio. Wakati wa mizagamuano mlikuwa muongeleshani nyinyi. Ni viuno tu vya uzazi. Viuno tu. Na unajua ukatika kijana. Kuwa makini. Mshike huyo.
Atoki mtu.
Amejitiba mwenyewe.
Atoki mtu.
Mshike huyo.
Atoki mtu.
Kajikanyaga mwenyewe.
Atoki mtu.
Kisa upwilu huyo.
Atoki mtu.
Mwende vijana.
Sasa sisi tumekuelewa. Tutazingatia yote ambayo uliotueleza kwa sababu tuna shida, tunataka tutoke kwenye haya matatizo.
Ndio.
Sasa swali langu moja kuhusu swala la pesa, tunalifanyaje hapa mpaka yani tunatoa leo au hizo siku za baadaye? Maana sijaelewa hapa.
Siku ya saba saa 7 mchana Maokoto anabidi aje kukaa hapa. Msingeleta Maokoto vijana, kitachotokea mimi simo. Siku ambayo mnarudi huku msivae ndale muwe peku peku.
Ile pekupeku kama mpoto.
Huyo huyo mpoto mnanijua wewe.
Ah.
Mbona kule ulienda peku peku? Hii mganga Maokoto. Haya mwende.
Ile mfukoni.
Weka mfukoni. Watakuweka wapi? Yeke mfuko wa nyuma, mizimu kupake mafuta. Mizimu ikuzagamue. Mafuta eta watakupaka mizimu. Mwende vijana. Hamna kuongeleshana, sawa? Mizimu ina upwiru kama mlivyokuwa na yenyewe mkaamua kubaka. Hamna kuongeleshana, hamna kugeuka nyuma, sawa?
Sawa.
Msisalimiane na mtu yoyote huko mnakokwenda. Mganga Maokoto. Shike huyo. Mpaka mkongo. Kijana. Singeleta hela umenona wewe. Nimekuona uvoinama hapo na vaa kiatu. Mafuta tu yatahusika.
Mlembo.
Mizimu imeitikia, imekubali ombi langu. Wameniletea Zuchu na katokea upande ule ule wa mafuta. Umekuja kwa mganga Maokoto. Leo Maokoto mna leo mizagamiano. Mzagamuano, kiuno, kiuno, kiuno. Pwa! Miuno ya uzazi. We mrembo. We ni Nandi tu.
Mimi ni Nandi.
Ndiyo Nandi.
Sasa subiri nikuonyeshe unabii wangu. Thubutu kuwasaidia wakija hapa. Maisha yako yatakuwa hatarini.
Yaani wewe. Sawa, mimi sitawasaidia. Akija ndatimua. Sawa. Sawa Nandi. Nandi.
Nyi wakina nani?
Mganga. Njoo bwana.
Nyi wakina nani?
Wale wale.
Sisi hapa mganga njoo. Mbona unachungulia?
Mwalimu wa Uganda?
Ndio sisi.
Mmekuja peke yenu?
Tupo peke yetu.
Wenyewe tu tumekuja.
Wawili kweli?
Ndio wawili.
Mganga, njoo basi, mbona unakuwa mwoga?
Kwa peke yenu?
Sisi wenyewe tu tupo hapa mzee.
Tupo peke yetu.
Kweli?
Njoo.
Mmekosea masharti?
Yaani mganga kichwa tukula sio kwa yani
Mmevunja masharti? Mmekosea masharti?
Sawa tumekosea masharti lakini sio kwa ridhaa yetu. Yaani sisi tulipokuwa barabarani tumetoka hapa tumefuata masharti vizuri. Tumefika barabarani kuna kimsito fulani hivi. Yaani kimetokea vitu vya ajabu tu tumejikuta tumekosea masharti. Hapo sasa ndio pakawa pakaliki, tumeamua kurudi tena hapa.
yani
Ndio kimesababisha sisi kuharibu masharti yote.
Nishawaambia mkikosea masharti hapo msirudi. Mimi Zuchu kunitishia amani, mimi Zuchu. Mimi nimenusurika kupaka mafuta hapa. Mtoto wa kike mimi kunitishia amani.
mganga yule sio Zuchu, yule ndo Lita mganga, sio Zuchu yule.
Alita nimemzagamua mimi. Alita nimemzagamua mimi. Si nimemzagamua nyinyi. Aiwaje nitoke mimi? Ondokeni.
Sasa mganga, sisi tunaomba utusaidie.
Ngoja kwanza mganga.
Mganga, sisi tunaenda wapi sasa hivi eh? Sisi tunaenda wapi sasa hivi?
Nyie hamna manyumbani.
Ah, sisi tuende huko, watoto kuna nyumbani mganga. Mimi nabaki hapa.
Nakupasua. Ondokeni.
Wewe sikiliza kwanza.
Nakupiga na chupa hii.
Samahani. Ngoja kwanza.
Ondoka bwana. Nakupiga kwa nitaita mizimu mimi hapa.
Mganga, mbona umekuwa mkali ghafla?
Haina ukali mimi mbwa. Ondokeni. Ondokeni.
Mganga, sisi tuende wapi mganga?
Hapa nyumbani kwako? Hapa nyumbani kwako?
Hapana.
Sasa mche nyeupe.
Baba tutoke sasa tutafanya.
Mganga, mganga, mganga.
Babako huyu sio mimi babako. Nakupatoa chupa hii mimi. Ni vipi? Mwende na wapasana chupa hii.
Mganga, tupo chini.
Uko chini ya miguu yako, mbona asili kutukana? Uko chini miguu yako iko huko tuna uko chini kivipi?
Sasa tunaenda wapi?
Tutoke mwanangu.
Amna mganga nyinyi. Kwa maokoto mjanipa? Yaani hela yenu ya puani nyinyi. Mtakuniua.
Sasa mwanangu wewe sisi kupambana hali zetu.
Bwana kabisa niye pia huko. Pumbavu kwani? Ha. Nitakuja leo pasua hela yenu hela sijapata. Hela inanitokea pwani. Mimi kutishiwa amani na mtoto mzuri. Shatimba. Hapa hamna mganga maokoto, mganga mikosi. Hii mikosi haina budi. Msirudi.
Dada.
Mambo mdogo wangu.
Salama, karibu.
Asante. Mbona unaonekana kama upo tu?
Mimi bwana nimetoka zangu hapo, kuna vikazi kidogo nilikuwa navifanya hapa.
Wewe unataka niambie hauna taarifa yoyote mpaka sasa hivi?
Yaani mimi taarifa nilikuwa naye tu alipita tu asubuhi watu wa mikutano. Sasa mimi dada na kazi nyingi, nimeamua bora niendee tu na kazi zangu.
Tony, mjomba amefariki. Amefariki juzi tena amepata ajali. Ninavyoongea maiti iko mochwari bado hawajazika mdogo wangu. Yaani mjomba Thomas amefariki tena amepata ajali. Nilichokujia hapa nataka tufanye kitu hichi. Mdogo wangu mimi hali yangu saizi ni mbaya. Yaani sina uwezo wa kusema kwamba nitaenda kuzika. Lakini ninachokuomba, jitahidi uende. Nenda kaniwakilishe mimi dada yako.
Kwa hiyo kati yetu kuna nani aliyoenda hata mmoja?
Hakuna mtu yoyote alioenda zaidi ya hizo taarifa zenyewe mimi nazipata saizi. Yaani mimi hata sielewi mdogo wangu.
Usijali, usilie, usijali. Kawaida usilie. Mimi nitaenda dada, usijali. Usijali dada. Usijali, usijali, usilie dada. Kawaida dada, Mungu amempenda zaidi mjomba, usijali. Dada, niangalie mifuta machozi, niangalie mimi sawa dada, usilie. Mimi nitaenda dada, ni sasa hivi hapa ninajiandaa, nitaenda na nitaenda kukuwakilisha mjomba. Nitaenda kukuwakilisha, usilie.
Jitahidi uende.
Sasa dada, usijali, futa tu machozi, usijali dada, usijali. Mimi najiandaa hapa sasa hivi. Yaani sasa hivi hapa ninajiandaa, naenda kupanda gari naondoka. Nikifika kule nitakuwakilisha.
Tutakuwa pamoja mdogo.
Mjomba amefariki. Ngoja nijiandae hapa sasa hivi hapa niondoke hapa.
Samehe.
Yaani sikutegemea kama haya yangetokea. Lito kaja kanishauri kwenda kubaka. Matokeo yake tumebaka. Lakini sasa baada ya kubaka hakuna chalaa yoyote ya maisha. Ukisema ulale tabu tupu, maskini ya Mungu. Ukisema ukae vijiweni, ukisema si uende wani. Yaani tafulani, yani hata laya kwenye maisha hakuna. Sasa maisha yatakuwa mpaka lini ya kukimbia kimbia haya? Mtu sina hata raha kila ninapokaa mimi kalaa tupu. Yote Lito tu kanisababishia haya. Nishachoka mimi maisha ya kuteseka.
Na utateseka sana.
Hey, Lita. Lita, mimi naomba unisamee Lita. Sitorudia tena mimi mwenzio, naomba unisamee. Najuta mpaka sasa hivi kwa maamuzi ambayo niliokuwa nimeyafanya mwanzo.
Kwani siku ulivyonibaka uliniomba msamaha?
Mimi ni Lito tu aliniponza mimi, ilikuwa sio dhamira yangu. Lito ndo aliniponza, kanifuata kanieleza mimi kwamba tuje kukubaka wewe, lakini mimi ilikuwa sio dhamira yangu aka. Naomba nisamee Lita.
Basi ulijiona dunia umeimaliza. Haya ndo madhara ya kubaka.
Nakufa. Lita, nakufa.